Nitoe pongezi pia, hapa palikuwa ni uwanja mtupu. Baba Askofu, leo tunaona unatuonyesha hostel karibu inaisha, tunaona uzinduzi wa jengo. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza tutatue kero za wananchi. Nilipokuja mwaka juzi mahali hapa palikuwa na kero. Walisema kuna uwanja ambao wanaona kama unadhulumiwa dhulumiwa hivi na vitu vya namna hiyo. Na hapo hapo nikawaita watu wa ardhi kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wakaja hapa baada ya safari ndefu yako yaliyowezekana na mengine wakakubaliana kutokukubaliana. Lakini leo tunapoona ujenzi huu, yako mambo mazuri yalitokea. Tunashukuru sana. Na huo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnamsikia kila siku anasema tutatue changamoto za wananchi. Ila juzi Mheshimiwa mgeni rasmi amesema neno gumu. Mheshimiwa Rais amesema wanyenyekeeni wananchi. Ni kuonyesha dhamira yake njema katika uongozi, kutuambia sisi ni watumishi wenu. Ndilo lilikuwa dhamira yake. Na kuona wakati wote tunakuwa na nia kujua shida zenu na kuwa sehemu ya utatuzi. Hayo ni matamanio yake, angetamani kila wakati aone Watanzania mna furaha, mnafanya mambo yenu kwa amani na utulivu katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo amesema maneno ambayo sisi sasa inabidi tuingie kwenye kuyatekeleza. Lakini nipongeze pia askofu ambaye leo sasa amekuwa askofu rasmi wa jimbo hili la Kati. Naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana. Nikupongeze sababu tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi, lakini naona leo sasa umekuwa ni rasmi kwa heshima hiyo kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Hongera sana. Na mimi simu nimesikia mahubiri mazuri, nitoe shukrani kwa mhubiri, kwa kweli ametubariki sana. Lakini naomba niseme neno na mimi nijifanye kama ni mhubiri kidogo, kutoka kitabu cha Mhubiri 9:11. Bahati mbaya na simu yangu. Mhubiri 9:11 mnasema sio wenye mbio washindao na vitu vya namna hiyo. Naomba nisome hivi siatoe kichwani, alafu nikasema maneno ambayo sio halisi. Lakini Mhubiri 11 anasema, huyu ni nafikiri ni Mfalme Suleiman, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo imekuwa ni wakati na bahati ya Askofu Anthony Mlyashinga. Kwa hiyo si kwamba na maarifa kutuzidi wote na waumini wote, lakini leo imekuwa ni wakati Mungu amependa yeye awe kiongozi. Nikupongeza, mimi niendelee kuahidi tutakupa ushirikiano ili kuhakikisha kanisa linaendelea kuwa na amani na utulivu, mnaendelea kustawi kama serikali, na wakati wote mtakapokuwa na jambo na sisi linahitaji msaada wa serikali, tuko tayari kutoa ushirikiano.